Dalili nyingine ya mpumbavu kama mwanangu hapo mchoyo, huyu ni mpumbavu.
Kuongea ongea ushuzi ushuzi tu, yani hauna kichwa na miguu.
Wanaongea ushuzi.
Ushuzi tunakija mapombe kalewa kalewa, kwa naambiaje mjirekebishe.
Bwana, epuka kuongea ushuzi bwana, ushuzi ni upumbavu. Hebu jaribu.
Me.
Hai bwana, mbuzi mbishi huyu. Bwana, safi sana Rascol Medy. Yes sir. Ni kwa mara nyingine tena ndani ya 2023 Rasco TV tupo alive, tupo hai bwana. Sio kwa ujanja wetu wala mapenzi yetu, ni kwa mapenzi yake Mola. Waarabu wanasema Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu ameweza, ametuwezesha tunaiona tena 2023 tukiwa na afya tele, timu nzima ya Rasco TV bila shaka Rasco TV fans mpo poa kabisa. Rascol Medy bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga, CEO wa michezo ya kujimwaga na kujilipua. Sina baya mzee, mambo yangu ni hivi na huwa viporo vyangu havichechagi hata siku moja. Nakuletea nini leo? Baada ya kukaa kimya muda mrefu, tukaamua tuje na kipindi kingine kipya kabisa kwako, itakuwa ni surprise. Kipindi kinafahamika kwa jina la Dalili Nzito. Sasa Dalili Nzito hii leo ni episode 1. Mambo yatakuwa ni mengi sana. Dalili nzito maana yake ni nini? Dalili ni zile viashiria vya mtu ama kitu zinazoanza kujionyesha kabla kwenda kutokea kile kitu chenyewe. Sasa leo tunakuja na dalili za mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu aina gani? Utaenda kumfahamu kutokana na wadau jinsi wakatavyochapa, wakatavyojielezea mtaani. Mimi sina mengi ya kuzungumza, nyuma ya kamera yupo mwanangu Waleni katupia leo, lakini mimi mwenyewe bwana nimeng'aa bwana, sio kawaida yangu wanangu, lakini inabidi tufanye hivyo kwa sababu sasa fan base inakuwa ni kubwa, alafu pia tunakujaga kilokoloko sana, lakini hakuna namna, twenzetu mtaani tukasikia. Hii ni Kilikili mwanangu, ni Korogwe Tanga. Oya we, twenzetu mwanangu Waleni, lakini siku hizi huwa ananitaga Super Splash Ramsa Ginger Boy Sniper, Vampire Telescopic Vision Fuck Splash Jaga Boy Horizon Igbo Kidnapping Scorio Fonje Massive Kidebu the Killer Santa Gene Cox Promoter Sugu Van de Vilda, Skota Mwehu. Shuleni walikuwa wananiitaga Mwehu. Ni kwa nini? Ipo siku utajua. Ipo siku utaelewa. Ipo siku utafahamu kwa nini wananiita Mwehu. Aye, za kwetu ni kuku bwana, lakini wao za kwao ni dagaa. Kuku tamaa, lakini mimi za kwangu ni kuku bwana. Nipo na mamangu. Nani kama mama? Hakuna. Habari yako mamangu?
Poa, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa. Harakati za mtaa huu zinaendaje?
Fresh, lakini ndio hivyo. Bado siku ziende tu.
Watu kikubwa tu una hema.
Kikubwa ni uzima.
Pumzi.
Ndio Mungu.
Kula hujala fresh.
Fresh tu.
Kubwa tu heme.
Sawa sawa.
Pumue.
Ndio.
Nipe dalili za mtu mpumbavu mamangu.
Pumbavu mmoja wapo, labda mtu akaja kwenye biashara yangu akakopa, au akaja akahaeleweki, anakuja pale akwambia nikopeshe chakula, kutoka hapo akwambia sina hela. Naambia nitoe biashara kipumbavu, mimi sifanyi biashara kichaa. Kija tena mimi ni hela yangu.
Yako upumbavu.
Baba mlevi atakuja huko, atakuja pata ongea ongea, mambo ana kichwa la miguu, atakwambia we mama vipi? Afanye biashara hapo, biashara eleweki. Naambia toa upumbavu wako hapa.
Dalili zozote za upumbavu. Hayo ni matukio ya upumbavu kabisa.
Ndio.
Unawaambiaje watu wapumbavu?
Wajirekebishe kitabia. Haipendezi kuwa kile unaongea ongea tu, unaongea tu, yaani anatakiwa ajirekebishe kitabia, yaani haipendezi kuongea ongea ushuzi ushuzi tu, yani hauna kichwa na miguu.
Wanaongea ushuzi.
Ushuzi tunakija mapombe kalewa kalewa, kwa naambia je mjirekebishe.
Bwana, epuka kuongea ushuzi bwana, ushuzi ni upumbavu. Na kiukweli sasa tuje maana umegusia ushuzi. Mtu ukiutoa ushuzi ni upumbavu au ni afya?
Ni afya, lakini sasa inakuja kwenye mada kama ni ushuzi ushuzi, yani kama unamchukulia yani mjinga mpumbavu fulani.
Maana vinanuka. Hamna ushuzi unaonukia bwana, ni unanuka. Kwa hiyo lazima unaongea upumbavu. Epuka kuongea upumbavu. Ushai kuletewa umbea?
Ndio shaita umbea.
Sasa umbea tunaweka kwenye kundi gani?
Umbea ni kitu ambacho mtu hajiamini. Yaani mtu anaongea kitu lakini hajiamini. Mama fulani, nimemwona fulani kwamba wewe umechukua kitu fulani au umesema kitu kaza kaza kaza. Upea kitu kimoja hapo ni umbea, na kuwa upendezi.
Kwa wewe kwa wewe tunaita upumbavu pia.
Pia ni upumbavu.
Wewe uje kupeleka umbea?
Sijai kupeleka umbea, ni kitu kweli kabisa.
Kweli? Nitapita mtaa kwa mtaa niulize mama je kutoa umbea huyu.
Pita yani wewe usiwaze. Ongea tu yani pita uulize bila hofu bila wasiwasi.
Mama sio mbea.
Mimi sio mbea, Huwa unaniletea umbea.
Lakini wanakuletea umbea. Na anayepokea umbea naye ni mbea.
Hapana, anayepokea umbea nasikia alitafakari lile neno aliyopewa, afu alitafsiri, je, ni umbea au sio umbea?
Lakini anayepokea umbea sio mbea.
Anayepokea umbea sio umbea, sisi kaletewa.
Kaletewa. Sasa nyinyi mnaoleta umbea acheni upumbavu, kwa sababu mambo yenu huko msituletee huko bwana. Mama amesema huo ni upumbavu. Kwa hiyo mkome na mkomae. Lakini kuna umbea mwingine una faida, muulete bwana. Hebu sogea huko kidogo. Huu umbea waulete bwana. Au unasemaje?
Umbea gani mbona faida?
Matukio yapo. Matukio yapo ya umbea umbea. Huyo umbea nao mtamu bwana.
Ni kweli.
Tuache masiara, tuache masiara. Umbea mzuri. Kiasi chake.
Ni sawa, lakini nataka uchukulie kwa kina huu umbea kwamba ukoje.
Mpaka unaniambia habari zako kwamba watu wanakopa kwenye biashara zako. Si umbea, umenigea.
Ni umbea hata huo kauleta hapo.
Kwa si wapumbavu.
Ni mpumbavu pia ni mmoja wapo, sababu anakuja natukana.
Hai bwana, safi sana. Epuka kuongea mishombo ushuzi. Niko na mamangu. Anamuita mama nani huyu?
Ndege.
Mama?
Ndege.
Mama ndege ni hivi tu mzee, tunapaa tunapapalika. Safi sana, hii ni Kilikili mwanangu. Bana, nipo Kilikili katika harakati za vijana wenzangu, wanatafuta ugali bwana. Nashangaa wewe unasema kazi hamna. Wana si hao hapa wanapiga mishi na buku zinaingia. Wakubwa, habari zenu?
Fresh brother, kwema.
Fresh. Bwana, ukisikia mtu anasema huyu jamani mpumbavu, mtu mpumbavu ni mtu aina gani?
Oh, mpumbavu ni mtu ambaye haelewi wala asikii anachoelekezwa.
Yaani anachoambiwa.
Anachoambiwa yani kwa ujumla.
Mpumbavu.
Mpumbavu moja kwa moja.
Nipeni.
Unakuta labda mshikaji wangu hapa umemwagiza kizaga kimoja nini labda au za viazi nini chipsi, ukuta kuta njiani anadokoa. Huyu ni mpumbavu.
Wewe ni mpumbavu. Wewe hii tabia unayo?
Ah, mimi sio mpumbavu brother.
Yeye tu mpumbavu mshikaji. Maana sema wewe ndio unadokoa viepe.
Au ndio mpumbavu huyu.
Hamna bro, wewe mwenyewe mfano simuona hapa bro, haiwezekani wewe tuko masera hapa unachukua kitu mzee hapo, embe unachukua hapo nini afu unakula peke yako hapa afu si tupo wana tunakuangalia wewe.
Hamna embe la mimi hapa tote hapa. Sasa ndio utampa nani mwache nani hapa?
Upendo unagawa upendo yani kidogo kidogo, si unajua?
Sio upendo hapa mko wengi.
Ah, unazingua mwanangu, ni upumbavu.
Upumbavu bwana. Hebu hajawahi kufanya tukio la upumbavu. Mbona anakuandama?
Huyu. Ah, huyu akija hapa anakopa juisi hela anipi.
Nini? Huo sio upumbavu.
Maskini.
Bali ni umaskini afu ni makubaliano kati ya muuzaji na mnunuzi. Umeelewa?
Issue ni ulipi?
Hamna.
Hizo upumbavu.
Sasa ndio upumbavu huo.
Anazingua. Ah, nipeni mwanangu dalili ya pili ya mtu mpumbavu mwanangu. Wanakula mchicha bure.
Yule kule bwana.
Oh, hapo mwanangu dalili ya mpumbavu.
Mpumbavu ndo kama hivyo mtu na kama hivyo mamako anahitaji matumizi nyumbani, wewe unapigwa na kimada bwana, na shida na hela. Hela unaipeleka kwa mwanamke, mama anakufa njaa. Sasa wewe ni upumbavu pia mmoja wapo.
Bwana, huo ni upumbavu tena, huo unapitiliza kwenye upumbavu, nenda kwenye laana. Haiwezekani mama yako analia njaa, alafu wewe unapeleka hela gesti. Tatizo hilo. Hebu bora ufanye upumbavu mwingine, lakini sio kumzoofisha mama yako aliyokuzaa bwana. Bwana, hii ni Kilikili, kijua kinaitwaje hichi?
Ah, hii ni Kilikili hapa ni manundu hapa. Kijiwe Mtaita.
Kijiwe Mtaita. Nipe dalili mwanangu nyingine ya mtu mpumbavu.
Mpumbavu ni mtu yule anayetelekeza familia, familia inakufa na njaa nyumbani, yeye anaenda kula bata huko baa mpya nini, kujichana na mademu sana. Yule ndo mpumbavu.
Dalili nyingine ya mpumbavu.
Dalili nyingine ya mpumbavu kama mwanangu hapo mchoyo, huyu ni mpumbavu.
Bwana, shout out sana katika kijiwe hiki hapa cha Mtaita. Huo ndio dalili za mtu mpumbavu mwanangu. Inaokuja mwanangu utaangalia dalili za mtu maskini. Dalili za mtu maskini anakula saa 9. Tupo wengi humo. Masaa 24 mlo mmoja. Rascol Medy bingwa viporo Tanzania nzima, lakini hapa wanangu hajaacha kiporo, kwa maana hiyo siwezi kukichachua. Twenzetu mbele tukaangalie dalili za mtu mpumbavu. Sasa kamkubwa, nisikupotezee muda wako. Nipe dalili tatu za mtu mpumbavu.
Dalili tatu za mtu mpumbavu. Bwana, kwanza dalili ya kwanza, kuna washikaji hao ambao unakuta mtu ameenda dukani lakini duka halina bidhaa ambayo Inauzwa kwenye duka lile. Mfano, labda mtu ameenda kwenye duka la dawa, alafu from nowhere akamkuta muuzaji pale akamuuliza, "E bwana, nahitaji mtungi wa gesi
Ndio. Mtungi wa gesi kwenye duka la dawa.
kwenye duka la dawa." Sasa unakuta duka la dawa lina mtungi wa gesi mpaka muuzaji kwanza anaanza kushika kichwa, anashangaa kwanza.
Ndio, upumbavu mwingi.
Yani kwamba huu ni upumbavu, lakini ukicheki kumbe alikuwa hataki bidhaa ile, lakini kwa sababu ameona kuna watu labda wengi pale,
Nje before kuingia ndani. Au kakuta pale pale kwenye benchi sawa, wenyewe pia wanahitaji dawa.
kwa hiyo amewakuta pale, lakini anaona kwa sababu bidhaa ile haipo pale, akiisema hatuitaka. Lakini sasa amekwenda kwa kushtukiza, ameona labda watu wako kwa ndani hivi, si unajua maduka ya dawa location zake zilivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja dalili ya mtu mpumbavu.
Kwa sasa hapo anaulizia gesi akiwa anamaanisha nini sasa?
Hapo wenyewe kwa Kiswahili fasaha wanasema plastic bomba.
Plastiki bomba bwana, acha uoga maana yake. Mtu anataka kondomu anafika dukani anasema naomba gesi. Huo ni upumbavu. Dalili ya pili.
Dalili ya pili, mtu wangu, dalili ya pili ni wale watu ambao unafika unakuta wanatembea barabarani hivi, wametembea barabarani papa, wanamkuta labda kuna mtu huko mbele, alafu yeye anafanya kama kukunja hivi kwa nyuma hivi, au labda anamshtua hivi, alafu anafanya kama sio yeye. Ile ni dalili moja pia ya watu wapumbavu.
Sijaielewa hiyo babu. Hebu nieleweshe.
Yaani hiyo ni kwamba hawa watu wanakuwa wa design hii kwamba unakuta mtu labda ameongozana na mdada mbele, anatamani kumuita, lakini sasa kwa kuogopa yale mazingira anamgusa hivi, afu kama ana mute hivi.
Ndio. Anamkataa.
Kwa hiyo hiyo ni dalili moja ya watu wapumbavu. Nenda straight, funguka.
Ni uoga huo pia huo. Dalili ya tatu maliza mwanangu.
Dalili ya tatu ya kumalizia ni hawa watu ambao unakuta wako katika uwanja wa mpira, hawana kazi, hawana chochote, wamekwenda tu wanashangaa. Ukimuuliza oya, unakuja kushangaa nini huko? Haelewi. Yaani kitu kilichopo pale haelewi.
Ujinga.
Ni ujinga. Au unakuta goli limefungwa anashangilia, lakini ukimuuliza oya ngapi ngapi, hajui. Kwa umakini mwanangu.
Umakini huo. Bwana, kuwa makini, acha upumbavu. Kwa maana ya acha uoga. Wewe unataka kondomu, unasema naomba gesi. Brother kazungumza. Huo ni ujinga. Unaangalia mpira unaulizwa ngapi ngapi pia hujui. Upumbavu huo. Bwana, waambie usahau kusubscribe mwanangu.
Bwana, usisahau kusubscribe channel yetu, kushare, kulike, kucomment. Yeah, kama kawaida. Rasco TV.
Sasa bwana, kabla ya kuondoka nataka useme neno me kwa kutumia hata dakika moja, yani ile kwamba uivute me dakika moja. Hebu jaribu.
Me.
Hai bwana, mbuzi mbishi huyu. Bwana, safi sana Rascol Medy. Nipo kilikili hapa na wazee. Siwezi kusema wazee wenzangu, nipo na wazee wangu bwana, kulia kushoto, ni vibe la kutosha. Sasa niende moja kwa moja kwenye mada. Dalili za mtu mpumbavu sasa.
Dalili za mtu mpumbavu. Mtu mpumbavu ni mtu anayefanya kitu anakiona sawa, lakini kwa mtu mwingine anakiona sio sawa.
Sio sawa. Kwa mfano sasa nini hicho?
Kwa mfano mtu uko naye unamueleza siri yako, naambia bana kuna hivi na hivi bana. Bana mimi na hivi na hivi, lakini yeye unakuta
Unadaiwa. Nyumbani kwako kuna kunguni, unamueleza.
unamueleza afu wewe umemweleza siri, afu yeye anaenda anakaa pembeni anaongea, akijua yeye anaona sahihi.
Anaenda kukutangazia.
Ule ndio upumbavu wenyewe.
Anaenda huko anasema nyumbani kwako kuna kunguni bwana.
Huo ndio upumbavu wenyewe, anaenda kuongea siri za mtu ambaye alimwambia yeye kwa siri.
Bwana, mtu akikuelezea shida zake kwamba nyumbani kwake kuna kunguni, kausha, mwambie dawa ni dawa fulani, chukua petroli, chukua maji ya moto. Sasa unaenda kutangaza, akipita sema anang'atwa na kunguni huyo. Dalili ya pili bwana.
Bwana, dalili ya pili kama dalili ya pili ya upumbavu, yani kufanya vile vitendo ambavyo mwenzio sio sahihi kwake, vinamuuzi, vinamkera.
Vinamkera.
Anajua kwamba kitu hiki kwake sio sahihi.
Kwanza pia ni dhambi kidini.
Ni dhambi yani. Unaweza kuambia mtu kama secret siri yako moja hivi afu naye akaenda kuitoa sehemu ile, pia ni upumbavu.
Ni kama alivyosema jamaa.
Yaani unafanya kitu ambacho kwake mwenzio kinamkera. Yani itakuwa sio kitu, yani ni upumbavu. Unafanya kitendo ambacho kile yani kwako wewe unaona kwako wewe sio sahihi, lakini unakifanya hivyo, ni moja wapo ya sio dalili ya upumbavu.
Na hili swala la kudokoa nyama, yani kuonja kabla ya kuruhusiwa.
Pia ni upumbavu. Kwa sababu gani? Unajua wewe unadokoa kitu, unachukua kitu bila taarifa yote, bila kuruhusiwa.
Mke wako hajasema afu unaonja.
Ni upumbavu yani, kama ka upumbavu fulani yani.
Ni umelo.
Yani umelo fulani ambao hata kwenye jamii inakuwa sio.
Ni kweli wewe bwana ushakufanya hicho kitu?
Hivyo yani.
Sijawahi kufanya.
Kutangulia yani kwenye meza kabla ya kupakuliwa.
Upumbavu huo siwezi kufanya.
Bwana, kwenye wale wenye tabia hiyo bwana, kutangulia mezani kabla hajapewa go ahead na mke wake, mume wangu nimekuandalia, wao wanatangulia.
Wadau wanasema ni upumbavu, kwa hiyo acha ujinga. Mzee, una cha kutuambia huko mwisho kabisa?
Mimi cha kuambia, naona kwamba ni mtu ambaye anayeweza kutokuaminika kwanza, hata mazungumzo, wewe kachukue kitu hiki analeta kitu kingine.
Bwana, umesikia vitu hivyo? Kaleta biskuti naenda dawa ya mswaki, ni upumbavu, mjinga. Ya pili mzee.
Ya pili ni kwamba hata mavazi anapovaa yanaonyesha kwamba ana dalili ya kuwa kama akili yake si nzuri.
Ndio. Mavazi haya bwana, kuna watu uvaaji wao unaonyesha tu kabisa ni mpumbavu. Vazi halipo kwenye jamii yetu. Unasema eti mambo ya Ulaya, Ulaya bongo. Acha upumbavu bwana. Bwana, nilikuwa na wazee wangu hapa mwanzo mwisho katika hizi dakika mbili walizonigea kufanya jambo ama wameweza kutufahamisha dalili za mtu mpumbavu. Kwa hiyo kwenye hizi dalili zilizotajwa kama upo basi achana nazo bwana. Kubwa kabisa ni la umbea hili. Huwa wengi wanafanya mambo. Tunaongea mambo yetu anaenda anatoa huko. Acha ujinga, kuvaa nguo za kijinga ni upumbavu, mzee amezungumza. Usikere watu bwana. Bro ameongea hapa. Mimi sina mengi ya kuongea. Aha, Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima. Ulikuwa na mimi mwanzo mwisho katika pindi hili. Pindi linaitwa Dalili Nzito, lakini leo tulikuwa katika segment ama kipande cha upumbavu, dalili za mtu mpumbavu. Kipindi kijacho usikikose mzee, tutakuwa katika dalili za mtu maskini. Inabidi ujue dalili za mtu maskini, huenda una viashiria hivyo vya umaskini. Basi usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Tukipost hiyo video mwanangu, kama umesubscribe utaipata, hakuna namna. Wa kuchili, wa kumimina, wa kujimwaga, wa kujilipua. Rascol Medy, ulikuwa na mimi mwanzo mwisho, nyuma ya kamera. Mwanangu Aleni anawasha anachapa video kama hizo hapo. Alafu cha kukumbusha ni kwamba bwana, mimi napiga picha katika matukio yote, photoshoot mimi napiga mzee. Ni video kwenye harusi mimi nawasha. 0654 032465 ama 0628474122 unanipata vilivyo. Nakuja nafanya kazi yako na nakugea kazi yako on time kabisa. Una enjoy na familia yako mwanangu, huduma ya picha na video katika harusi. Tuondoke mwanangu.